Sasa hapa Rombo nikasema nitumie hadhara hii kusema hasa kina baba na vijana, kina mama, sisi ndio tunabeba mzigo mkubwa unaotokana na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ni waase wananchi wa Rombo waachane na ukatili wa kijinsia. Kwa nafasi yangu kama Mheshimiwa Naibu Waziri, na kwa kuwa mkuu wa wilaya yuko hapa na watumishi wenzake, nitumie fursa hii kumuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuwachukulia hatua za kisheria wale wanaofanya ukatili wa kijinsia kwa kina mama, kwa vijana na kwa watoto. Afanyie kazi, alafu atatupa mrejesho mkuu wa wilaya. Hapo si tumeenda vizuri? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ni mtu mwenye ulemavu na unaniona hapa, na mama zangu wameniamini, wamenipa imani na upendo. Wilaya ya Rombo hapa nyumbani kwetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ziko baadhi ya nyumba na familia bado watu wenye ulemavu wamefungiwa ndani. Ni kweli kina mama eh? Sasa kwa kuwafungia ndani wenzangu wenye ulemavu, lini watasimama kama mimi hapa? Lini kina mama watawaona wawaunge mkono? Kwa hiyo tushirikiane, tuwaibue watu wenye ulemavu, watoto wadogo wapelekwe shule. Mheshimiwa Rais Dr. Samia anagharamia shule kuanzia shule ya msingi mpaka form 6 bure, hakuna ada. Lakini ukifika chuo kikuu, kama ni mtu mwenye ulemavu pia, wewe ni kipaumbele namba moja. Serikali inapogawa mkopo inaanza watu wenye ulemavu wako wapi, tuwape mkopo. Hata mimi niliyesimama mbele yenu nimesomeshwa na serikali kwa mkopo. Kwa hiyo nataka niwahamasishe hapa kina mama wenye watoto wenye ulemavu, mathalani mko hapa ndani, hata kama hamna, mimi ni mtoto wenu. Sina mimi nina ulemavu eh? Mimi ni mtoto wenu, mmeniamini, mmenipa heshima na upendo mkubwa huu. Upendo huu urudisheni na muusambaze kwa watu wenye ulemavu tulioacha nyumbani. Alafu kama una jirani au ndugu au jamaa mwenye mtoto mwenye ulemavu, mhamasishe, mwambie mbona tuna mtoto hapa Ummy huyu, tumemwamini, ameenda, ameweza. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amemwamini, amempa nafasi ya unaibu waziri na anafanya kazi. Kwa hiyo kwa kunitumia tu mimi, mna uwezo wa kuendelea kuelimisha jamii hapa Rombo, kuendelea kuwapenda na kuwathamini watu wenye ulemavu. Sasa hapa nimeona kina mama wamesikitika, yani msisikitike wala msivunjike moyo. Mambo mengine huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunapokutana kama hivi tukiongea, si mnafarijika eh? Mnasikia raha eh? Mimi oye! Mmefurahi? Yaani nawapenda. Najua. Najua. Nimeona niliseme hilo ili tuendelee kuhamasishana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini kama kuna eneo linafanywa ukatili, eneo la watu wenye ulemavu linazidi. Mama hapa Rombo au mama wa wilaya yoyote Tanzania, awe mjini awe kijijini, akizaa mtoto mwenye ulemavu tu, maneno yanaanza. Upande wa mume wanaweza wakaanza kusema kwetu hatuna watu aina hii, huyo ni wa kwake. Mawifi ameleta mkosi. Mama mkwe, kwetu hamna historia. Baba mkwe, huyo mfukuze. Mzigo unarudi kwa kina mama, na mimi ni mwanamke nayetokana na kina mama, sitakubali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lazima tutoe elimu hii iende vizuri ili kina mama waendelee kuthamini na kuheshimu watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya familia mpaka taifa. Ukimwona mama mwenye mtoto mwenye ulemavu, na mara zote Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, swala la watu wenye ulemavu mama ndiye anaangushiwa, ambao ndo mama zangu hao hapa wote. Hata kama sio mtoto wake wa kumzaa, mtoto wa kaka atakuja atarushwa hapo pu. Kwa hiyo jamii tushirikiane, tuwalee watu wenye ulemavu, tusimwachie mtu.
Msiwaachie mama zangu hawa hapa Rombo kwamba ndio wale hawa walioko hapa ndani na wengine. Tushirikiane kina baba na kina mama, tumlee mtoto akue, afikie ndoto zake. Akifikia si mnasikia raha? Hapa mmeniona si mmefurahi sana eh? Alafu kuna mama kule nikamwona anasema anaongea alafu hasomi mahali. Yaani mmefurahi eti? Na mimi nimefurahi sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika hapa, lakini nawashukuru nyinyi zaidi kwa kunithamini, kunipa heshima hii, ili na mimi nikisimama nikizungumza hivi watu wanafarijika na kuona kwamba kundi letu linaheshimika. Lakini tunaendelea kumshukuru jamani Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa imani ambayo amenipa mimi, lakini kwa upendo anaotuonesha sisi watu wenye ulemavu. Mlimuona alituita Ikulu watu wenye ulemavu nchi nzima, tukala naye chakula. Mimi nawaombeni ikifika 2025 tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono mbunge wetu Profesa Mkenda, tuwaunge mkono madiwani wa CCM ili CCM iendelee kutamalaki hapa Kilimanjaro. Na mmewafukuza vizuri wale watu, sasa tusiwarudishe. Jamani, mimi baada ya kusema hayo niwashukuru sana, ninawapenda.